Hii news kubwa kuliko story ya kwanza inamuhusu Hamadai, anasema kwamba man, sasa hivi zama zimebadilika. Umeona eh? Anatakiwa aweke mkwanja kwenye video pamoja na audio, alafu mkwanja kisha weka video iende YouTube, YouTube impe pesa, lakini sio kuchukua hela kuweka kwenye YouTube ili apate views. Hilo swala watu wamsamehe, yani hapiganii views hata kidogo, anategemea YouTube ndio imlipe, so kama vile ambavyo wengine wanatoa pesa ili wapate numbers kwenye YouTube. Yo man, anaizungumza history kwenye E News EastAfricaTV Hamadai.
Nakumbuka last time nilikwambia wiki hii ama wiki ijayo nadondosha, nimedondosha kweli.
Sasa hiyo sio wewe. Bado hapo sisi tunamuona The Cute, kwa hiyo tunaona kama kuna kubebwa.
Nimedondosha mi kabla ya Zikiti kuna ngoma yangu inafanya vizuri inaitwa
Ah, wewe. Wewe usiseme inafanya vizuri wakati tunaona hii ya The Cute imekuja imefunika.
Pia wewe usiniambie wewe sasa maono yako.
Nani sasa kwambie?
Mimi sikuimbie wewe, mimi naimbia mashabiki zangu.
Kwani wewe hugombanii viewers kule kwenye mitandao?
Hapana. Hapana, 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 hapana kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu
Huwezi kucompete.
ni kwa sababu watu wanahakikisha wanafanya kila namna tu namba ziongezeke, sio kwa kufanya muziki wenyewe uongee. Yaani muziki hawafanyi muziki wenye, wa kuuacha muziki wenyewe ndio uongeze namba, hapana. Yaani wana force namna yoyote namba ziongezeke.
Sasa wewe umeshindwa kuforce.
Mimi siwezi unajua kuforce kwa namna gani? Sijui nisemeje. Mimi nategemea muziki wangu ndio hiyo biashara yangu.
Kwa hiyo unachoamini ni kwamba wangekuwa hawaforce huenda viewers zingekuwa zinalingana na za kwako.
Sio kulingana na za kwangu. Huenda zisingelingana na za kwangu, ila zisingekuwa pale ambapo watu wanaziona.
Okay.
Lakini pia kingine, mimi siwezi mimi nategemea niweke wimbo wangu YouTube ili ni unipe faida. Tumeelewa vizuri? Nimetumikia kwa vya kutosha, nimefanya promotion wimbo wangu, nimeweka hela kwenye video na nini. Kwa hiyo ninavyoweka kule nategemea kwamba hii ni platform ambayo naiweka kazi yangu ili hata kama haijarudisha hivyo, lakini hicho hicho kidogo nitakipokea kulingana na kazi yangu the way itavyoenda. Lakini sio na kule napo niitie fungu pia lingine kwa ajili ya namba
Uingie gharama ingine.
ambazo namba unajua ukishaiweka hela ndo umeiweka, sio ije, ndo umeweka ili kwa zile zije zile namba. Sasa zile ni danganya toto.
Usamehe.
Wanisamehe kwa kweli. Mtaani huko ndo tunaelewana mimi na wao.
Okay.
Nini sawa, nini sio sawa. Ipi mziki mzuri, upi sio mziki mzuri.
Kwa hiyo hupo tayari kutoa hela ili upate viewers?
Sipo tayari.
Au hela una?
Mimi nina hela nyingi sana. Sipo tayari. Sipo tayari. Katika wala mziki wenye hela nyingi mimi ni mmoja wapo.
Hiyo inadhihirishwa na nini?
Sijakwambiaga hicho. Na hela nyingi.
Baada ya nyumba kujaa maji, maana nasikia ulivamiwa na mafuriko wewe.
Unaanza kunitungia story, nianze kubishana nawe kuhusu huo upumbavu. Sitaki kabisa.
Sasa hizo hela nyingi umezipata wapi?
Sana.
Hatuoni show. Hatuoni deals, endorsement
Mimi ni mjasiriamali. Ni kijana mtafutaji, mpambanaji kama vijana wengine waliopo huko mtaani. Umeelewa vizuri? Yaani hapa tunamzungumzia Hamadi, sio Hamadai. Umeelewa vizuri? Kuna maisha muziki ya kuna maisha pia nje ya muziki.
nje ya muziki.
Nje ya muziki mimi nafanya vitu vingi sana. Vitu sana.
Kimojawapo
Sasa utanifanya sasa ni
udalali wa magari ushaacha.
zongwe. Sitaki kuzongwa na watu. Kwa hiyo tuiache hivyo, lakini
Sio brand ambazo unatamani kuzifanyia promotion.
hapana. Sitaki.
Hazina ukubwa wa Hamadai,
No, sometimes naweza kufanya vitu, kuna vitu vingine kuna vitu vingine huwa vinafanyika pasipo na jina langu.
lakini ni vya kwako.
Ni vya kwangu.
Kwa hiyo pesa ipo.
Si nimetoka kukwambia?
Sasa wanasema ilivyokufa The Mafiki na Hamadai naye kafa na Rhino kafa.
Unacheza wewe. Unacheza. Kumbe anandi, anandida, anandi. Unalijua?